Wewe ni kila kitu katikati ya maisha ya kwetu. Pasipo wewe hakuna chochote kinachoweza kufanyika. Ndio maana tumekusogelea asubuhi ya leo ya tarehe 28 kumaliza mwezi wa tano haikuwa rahisi, lakini damu yako ya thamani ya Kalvari ya mwana-kondoo hiyo inayotenda mema imetuvusha wiki kwa wiki, siku kwa siku, hatimaye tumefika tarehe 28 mwezi wa tano. Yesu Kristo, haikuwa rahisi. Siku zote za mwezi huu Bwana tumepita. Inawezekana mioyo yetu imejeruhika, inawezekana tumeumia, inawezekana tumekumbana na maneno magumu, wakati mwingine yametukatisha tamaa kabisa. Lakini Yesu, tumekujia siku ya leo, si kwamba tumelazimishwa, lakini tumekuja kwa nia zetu kwamba umetuumba tukuabudu. Tunakusogelea siku ya leo katika damu ya Yesu Kristo, mioyo yetu na maisha yetu. Yesu, ninakuhitaji kuliko tunavyozungumza. Ndio maana tuko hapa siku ya leo Bwana, gusa mioyo yetu, gusa maisha ya kwetu, gusa njia zetu, gusa familia zetu, katika damu ya mwana kondoo tunakukaribisha. Wakati mwingine tumechoka kuliko unavyotuona Bwana. Tuko hapa lakini tunahitaji msaada wako kuliko tunavyozungumza Kristo Yesu. Hatuwezi kupata upenyo pasipo wewe kuachilia huo upenyo. Unasema kwenye Yohana sura ya kwanza mstari wa pili ya kwamba pasipo Yesu hakuna chochote kilichofanyika. Tumekuja hapa Yesu kwa sababu tunataka chochote kifanyike na hakiwezi kufanyika pasipo wewe. Ndio maana tuko hapa Kristo, katika damu ya Yesu Kristo. Tuko tayari mioyo yetu na akili zetu kukusikiliza ukiachilia jambo ambalo litaimarisha imani zetu na kuona inawezekana mahali ambapo tulikuwa tunaona haiwezekani. Yesu, karibu katikati yetu. Hatujaja kwa mwanadamu, tumekuja kwako. Inatosha kukaa kwenye ibada ya mazoea, inatosha. Tunataka tukutane na wewe leo, tunataka tukutane na wewe leo, ili Jumatatu yetu iwe imeshiba, ili Jumanne yetu iwe imeshiba, ili wiki yetu iwe imekaa sawasawa. Tunataka tukutane na wewe Bwana. Karibu kwenye mioyo yetu, karibu kwenye maisha yetu. Tumekujia chini ya uwepo wako Kristo Yesu, tumekujia. Ninakusihi kwa damu ya mwana kondoo, yoyote aliye na udhaifu asiondoke na huo udhaifu kwa damu ya Yesu Kristo. Yoyote ambaye amesimama katika roho za kiuchawi za kiuganga, kwa damu ya Yesu Kristo, iwe ni mwisho kwa damu ya Yesu Kristo. Ninakusihi tutembelee tena, si kwamba hujawahi kututembelea, unatutembelea, lakini leo ni siku mpya, ni tarehe mpya, ni masaa mapya. Tutembelee tena, tunatamani tuguse ule mguso mpya wa siku ya leo. Tuguse Bwana, maana tuko hapa. Tunakukaribisha na wingu la kwako na nguvu yako Kristo Yesu, vitufunike mahali hapa, tuendelee kuona uweza na nguvu zako ukipita katikati yetu na kutusemesha kwa lugha iliyo nyepesi, ili tupate kujua tupasayo kutenda siku kwa siku katikati ya maisha yetu. Asante Yesu kwa sababu umekubali kututembelea na utatugusa tena kuliko jana na juzi, kwa heshima ya utukufu wa jina lako